Also, just to say that I will send the presentations on email to John.
Mtazamaji wa Mwesi TV, ni kwamba kanisa la FPCT mjini Singida kupitia mradi wake wa elimu jumuishi limeendesha semina kwa njia ya mtandao, semina ambayo imeendeshwa na wakufunzi kutoka nchini Denmark, ambapo kupitia teknolojia washiriki wa mafunzo hayo wameshiriki kupitia njia ya Zoom meeting kupitia Mwesi TV online. Baada ya kumalizika kwa mafunzo hayo, tukapata fursa ya kuzungumza na washiriki, ambapo tumezungumza na wawakilishi kutoka watu wenye mahitaji maalum ama walemavu, lakini vile vile upande wa serikali tukazungumza na afisa maendeleo, vile vile tukazungumza na afisa mradi ama meneja wa mradi wa elimu jumuishi.
Tumekuwa na workshop nzuri sana tangu tumeingia hapa, tumetulia, tumejifunza mengi. Ni imani yangu kwamba Mungu alikuwa ameiandaa siku ya leo tuweze kutulia namna hii na kujifunza mambo ya msingi sana. Mimi binafsi nakushukuru sana wewe na timu yako ya AS Denmark, mmekuwa baraka sana kwa nchi yetu ya Tanzania, na mambo mengi mazuri yanafanyika sana kupitia huduma yenu ya IAS. Tunawashukuru sana sana na tunaamini tutaendelea kushirikiana na kuleta matunda bora kwenye nchi yetu.
Mimi naitwa Idi Hassan Kingugu, ni mjumbe wa SHIVYAWATA Manispaa ya Singida. Katika mafunzo ya leo tuliopewa na kanisa la FPCT kuhusu haki za utetezi wa watu wenye ulemavu zinatusaidia sana na zinaweza zikaleta mafanikio chanya kwa jamii, kwa sababu kwanza imetufundisha jinsi ya kuanza kuangalia watoto wadogo ambao ndio kama vile inakuwa mzizi au chanzo cha maisha yao. Sababu usipomtunza mtoto mdogo na usipomwelimisha mtoto mdogo, hata akiwa mkubwa atakuwa hafahamu kitu chochote. Pili, tumejifunza sisi watu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu jinsi ya kuwatetea watoto wadogo wenye ulemavu na wanaotoka kwenye makundi maalum ili waweze kupelekwa shule, kupata matibabu na kujumuishwa katika jamii kuliko kufichwa ndani.
Serikali sasa, una wito gani kwa serikali?
Serikali tunaiomba, licha ya kuwa kuna sheria kubwa namba 9 ya haki za watu wenye ulemavu, lakini vile vile tunge sheria ndogo ndogo, hasa maeneo ya vijijini bado watu hawana mwamko mkubwa sana, wanawaficha watoto wao ndani.
Naitwa Tumaini Sabi, ni afisa maendeleo ya jamii, niko manispaa Singida. Kinachofanyika na wadau, kwanza jukumu la serikali ni kuwaunganisha wadau kuweza kusaidia pale serikali inaposhindwa kufikia. Kwa hiyo kufanyika kwa hii kinachofanyika na wadau wetu ni chachu ya kile ambacho serikali ilihitaji kuwafikia watu wenye ulemavu. Kwa hiyo sisi kama serikali tunapongeza jitihada zinazofanyika, lakini pia tumekuwa tukiwaunga mkono katika kila hatua wanayoifanya kwa lengo la kufikia watu wenye ulemavu wengi, kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji yao na kufikia yale malengo yanayotakiwa.
John Maulidi Galawa ni manager wa mradi wa elimu jumuishi unaosimamiwa na kanisa la FPCT Singida Town Center Church kwa kushirikiana na International Aid Services Denmark. Leo tulikuwa na mafunzo maalum kwa wadau mbalimbali pamoja na asasi za kiraia na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa dini kuhusu namna ya kufanya utetezi juu ya haki za watoto wenye ulemavu na namna ya kuwasaidia kupata fursa ya kupata elimu katika maeneo wanakotoka. Kwa hiyo programu hii imeendeshwa na International Aid Services Denmark, ambapo moja ya wawezeshaji alikuwa ni Torben Madsen, mkurugenzi wa IS Denmark, pamoja na Kaja ambao ni program coordinator, na imekuwa na mafanikio makubwa sana baada ya kuona wadau wengi walitoa ushirikiano wa kutosha, walishiriki kikamilifu, waliuliza maswali ya kutosha, na mrejesho unaonyesha kwamba wamefurahia na wako tayari kwa ajili ya utekelezaji wa kile ambacho Wamefundishwa ili kiweze kuleta matokeo makubwa katika jamii.
Kwa kifupi sana, hali halisi ya mradi mpaka sasa ikoje?
Mpaka sasa hali halisi ya mradi wa elimu jumuishi ni nzuri. Tumefanikiwa kuwezesha wadau mbalimbali kupata elimu kwa sababu mradi unajikita katika nyanja kuu tatu. Moja ni kuwawezesha wadau, kuwajengea uwezo wadau kwa kuwapatia elimu, na elimu hii ni kuwapa mafunzo mbalimbali kuhusu elimu jumuishi, haki za watoto, haki za msingi, uwajibikaji katika jamii, namna ya kupima watoto wenye ulemavu wa masikio na macho, na namna ya kuwaibua katika mazingira wanaotoka. Kwa hiyo tumefanikiwa kutoa mafunzo kwa walimu wa shule za msingi na sekondari. Pia nje na walimu tumefundisha pia viongozi wa dini mafunzo haya, lakini tumefundisha wazazi wa watoto wenye ulemavu namna gani wanaweza wakawa na mtazamo chanya juu ya watoto wenye ulemavu na namna ya kuwasaidia. Lakini tumewafundisha namna ya kujiinua kiuchumi kupitia mafunzo ya ujasiriamali, na wazazi hao pia wameweza kupatiwa mikopo midogo midogo kupitia mradi ili waweze kujikwamua kiuchumi na kuweza kuongeza fursa ya ajira katika maeneo wanayotoka.